Makrabu za saa zinaashiria kuwa majira ya KTN leo wikendi yamefika. Shukran mtazamaji kwa kuungana na kituo chenye wanahabari kote nchini kwa taarifa tendeti. Na kwa hilo tupate taarifa zenyewe kwa uchache. Seneta wa Baringo Gideon Moi atembelea kaunti ya Homa Bay ambapo semi za zuka za jinsi Rais Uhuru Kenyatta apaswa kukabidhi madaraka baada ya kukamilisha muhula wake.
And how I hope that in 2022, when Uhuru Kenyatta hands over the reins of power, he will not hand over to people who have been indicted over corruption in this republic.
Kamati ya msikiti wa jamii yatenga siku ya leo kuwa siku ya waumini wasio Waislamu kutangamana na Waislamu na kuuliza maswali kuambatana na mafunzo ya Quran tukufu. Kwingineko, utafiti uliofanywa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret wabaini kuwa vinywaji moto kama chai, kahawa na vinginevyo vinaweza kuweka kwenye hatari ya kupata saratani ya koromeo. Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa tulizokuandalia. Jina langu ni Frida Mwaka na mtafsiri wa ishara ni Gideon Mbogo. Seneta wa Baringo Gideon Moi yuko katika kaunti ya Homa Bay kwa siku mbili kusaidia kuchangisha fedha za miradi ya wanawake na kanisa la Adventista la Wikondiek. Moi amekaribishwa katika kaunti hiyo na viongozi wa eneo hilo, Seneta Moses Kajwang', mwakilishi wa kike Gladys Wanga, miongoni mwa viongozi wa serikali wa kaunti hiyo. Kwenye mkutano wa leo, siasa za ni nani Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kumkabidhi madaraka zilizuka.
To welcome.
Odhi dala, odhi om milion 1.5. So kanyakla joka jaduong' Moi omiyowa 2.5 million. Wawacho nang'o? Wawacho nang'o?
When we are talking about the future leadership of this country, Senator Gideon Moi must be on that table. And how I wish, and how I pray, and how I hope that in 2022, when Uhuru Kenyatta hands over the reins of power, he will not hand over to people who have been indicted over corruption in this republic. That he will hand over to people who have invested in the church.